Na Wakenya wanaopata mishahara ya chini ya shilingi 30,000 watalazimika kusubiri zaidi kabla ya kunufaika na kuondolewa kwa kodi ya mapato ya ajira iliyotangazwa na serikali ya Kenya Kwanza. Wataalamu wa kodi na uchumi wanatilia shaka wakati ambao mapendekezo haya yamewasilishwa, wakionya kwamba yanaweza kutumiwa kwa urahisi kama njia ya kampeni za kisiasa. Martin Opio anaripoti.
Kadri Wakenya wanavyojaribu kuelewa mipango ya serikali ya Rais William Ruto ya kuondoa kodi ya mapato ya ajira ya PAYE kwa waajiriwa wanaolipwa shilingi 30,000 na chini, huenda wakalazimika kusubiri zaidi, kwani utekelezaji wake unatarajiwa kuanza katika mwaka ujao wa kifedha kuanzia Juni mwaka 2026. Waziri wa Fedha John Mbadi anatarajiwa kuwasilisha mapendekezo hayo bungeni kupitia mswada wa marekebisho ya sheria za kodi, hatua inayoweka hatima ya mpango huo mikononi mwa wabunge.
But the pronouncement means many things.
Okay.
First, is it implemented? Has it been put in the finance bill? And the pronouncement is good, but is it going to be implemented?
Serikali inasema inalenga kuwapunguzia mzigo zaidi ya Wakenya milioni 1.5 wanaopata chini ya shilingi 30,000 ya mapendekezo hayo. Hata hivyo, waajiriwa wanaopata chini ya shilingi 24,000 tayari walikuwa wamelindwa dhidi ya makato ya PAYE. Kwa mujibu wa takwimu za Baraza la Takwimu nchini, jumla ya Wakenya 319,000 waliokuwa katika ajira ya mishahara walipata chini ya shilingi 30,000 mwaka wa 2024. Hii ina maana kuwa serikali itaongeza tu kiwango cha mapato yasiyotozwa kodi kutoka shilingi 20,000 hadi 30.
But PAYE is a tax, not a levy. But we have other levies. There's SHIF, there is housing levy, there's NSSF. You still have to remit and pay. There's no exemption on that. So when you say you're getting 30,000, it's not really 30K in hand.
Wachambuzi wa masuala ya uchumi wanahoji kipindi ambacho mapendekezo hayo yamewasilishwa, hasa wakati kampeni za kisiasa kuelekea uchaguzi wa mwaka wa 2027 zikianza kushika kasi. Wanasema hatua hiyo inaweza kuwa ahadi nyingine ya kampeni kutoka kwa utawala ambao umekumbwa na upinzani mkubwa kutokana na sera zake za kodi.
I want to believe what is happening right now is reacting to those complaints from Kenyans, especially the 2024 protests by the Gen Z.
It does not matter whether it's a minimum wage affair or it's a political factor. We all know how wage is determined in this country, especially in the informal sector, where it's a majority. We have more than 80% of wages happening in the informal sector.
Ingawa baadhi ya wanauchumi wanasema hatua hiyo inaweza kusaidia kupunguza shinikizo la mfumuko wa bei, maswali bado kuhusu athari halisi za kodi na usawa, hasa pale ambapo baadhi ya wafanyakazi wanalipa kodi huku wengine hawalipi. Martin Opio, KTN.
Seneta wa kaunti ya Nandi Samson Cherargei amemkashifu vikali Inspekta Jenerali.